Kile licho nacho chote ni nani?
Yesu jamani.
Lakini kila mtu anacho chake ambacho anashikilia, anasema hichi ni changu eh?
Kila mtu ako na daftari yake jamani.
Unashikilia nini wewe?
Mimi nashikilia Yesu, nashikilia utukufu.
Ah. Tukianza kipindi nitatoa za ndani. Naam, bila shaka katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, mtazamaji, Kenya imeshuhudia mwelekeo wa kutia wasiwasi na kutisha, wanawake vijana, wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo vikuu, wakipoteza maisha yao katika mazingira ya kutatanisha, na mara nyingi wanapoteza maisha katika hali ya kikatili, Frida.
Na mtazamaji, kuanzia usiku wa starehe usioisha jamani, hadi mahusiano yanayogeuka kuwa ya hatari. Lakini swali ni je, mabinti wetu wako salama kweli?
Na kama sivyo, basi ni nani anafaa kuwajibika? Na ndio maana tumeuliza swali mitandaoni, Frida, kwenye kipindi chetu leo. Je, ni kipi huchangia wasichana wa vyuoni kudhulumiwa kimapenzi kiasi cha kusababisha mauti? Na tumewapatia majibu eh?
Tukauliza, je, ni wazazi kufeli malezini ama ni tamaa ya maisha ama pia ni unyama wa wanaume?
Zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Bila shaka mada yetu leo saa thenashara zimesanzuka dakika 5 ni mapenzi, tamaa na maafa ama mauti.
Tamaa ma.
Shida ni nini haswa kwa wasichana wetu vyuoni? Frida, wewe ulikuwa chuoni eh?
Naam.
Ulijionea nini pale? Kuna wenzako ambao mlikuwa mmeingia pamoja, baada ya mwaka mmoja wanaendesha Range Rover.
Hata si mwaka mmoja, hata hiyo wiki ambayo mmeingia.
Hiyo wiki hiyo orientation.
Hiyo wiki tayari uliingia na mtu mkapatana kwenye matatu, lakini akitoka akienda zake nyumbani, akirudi anarudi na big machine. Alafu anakuambia university sasa ndio inafungua watu macho.
Mashallah.
Ehe.
Kwa hivyo kumbe chuo si kusoma peke yake, si vitabu.
Si kusoma pale kuna ujanja. Sasa pale ndio unajua wewe mwelekeo wako wa maisha itakuwa vipi. Kwa sababu kama ni uhuru umeupata, watu wengi wanajiachilia sana wakifika vyuoni.
Naam.
Na ndiposa hii leo mtazamaji, tunataka tuizungumzie kwa kina kwa sababu tumeshuhudia mengi sana.
Naam.
Hivi majuzi kuna huyu mdada ambaye alipatikana kama ameuawa pale Kilimani.
Naam.
Maswala ni kama haya.
Na hata leo tuna taarifa ya mdada ambaye aliitwa kule barabara ya Mombasa Road. Katika klabu fulani sitaitaja.
Naam.
Nasikia alikuwa ametoka kanisani akaambiwa njoo tupige sherehe kuna birthday. Alipatikana baada ya siku moja kwa hali mahututi.
Lakini swali pia ambalo wengi labda watajiuliza, kwa nini hatusikii vijana wanaume?
Ndo swali hilo zuri. Na ili kubabadua haya yote tutakuwa na Mamati Patisi, mchungaji huyu. Pia tutakuwa na Frida Mong'are, msomo wako huyu alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.
Msomo wangu. Naam.
Pia tuko na nani mwingine?
John Mutemi ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Chuka. Alafu tuko na Regina Syombua Mwikali, huyu alikuwa Miss Environment Kenya.
Mwana urembo huyu.
Kabisa.
Haya basi, wacha waendelee kujishebedua jamani. Wanagumzo mpo lakini? Mbona mnakaa mmesinyaa sinyaa hivi jameni?
Bikazo yupo jamani, wapi kelele za Bikazo?
Ulikuwa jua na janalo.
Aya, ndo hivyo tena jameni, tutajua ni namna gani ilikuwaje kule chuoni. Wengi watatuambia za ndani hapa, wakiwa chuoni walikuwa wanafanya nini huko chuoni.
You are all I need, yeah. When I was lost, you found my way, turned my night into the day. Every chain you broke for me, now I walk in victory. Through the fire, through the rain, you remain, you stay the same. Now my heart will sing again, Jesus, you will always reign. I had nothing, you gave me life, turned my wrong into the right. Now forever I will say, all I have is Jesus in my life, yeah. All I have is Jesus in my life, yeah.
All I have. Naam, unajua Frida, hawa wageni wengine nimekutana nao hapa, wewe ulikuwa ushawaona tayari?
Naam. Mimi ni mmoja tu namfahamu, Mchungaji Mamati.
Aya. Aya, naomba tubahatishe.
Moyo wangu namna
Sijui mwingine.
Frida, kati ya huyu na yule,
kuachia.
Naam.
Frida ni yupi? Na makofi kwa Frida jamani.
Mpatie Bikazo.
Hii kengele.
Vikazo mpigie kengele Frida.
Frida, karibu nyumbani, jisikie uko huru.
Haya jamani, naam.
Naam.
Nadhani ili kupata msingi kabisa wa mada hii ni vizuri tumsikilize huyu aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Chuka.
Cha Nairobi.
Ni Regina ambaye alikuwa chuoni Nairobi.
Naam. Naam.
Ni mwana mitindo, mwana mapambo.
Regina ni Miss Environment.
Regina ama ya nani wewe?
Miss Environment.
Naam.
Lakini Frida ndiye aliyekuwa mwanafunzi chuo kikuu
Ehe.
Cha UN kabisa.
cha Nairobi. Ulikuwa mwaka gani pale Frida?
Nimeingia chuo kikuu cha Nairobi. Oh, kwanza asante sana. Wacha nianze kwa kushukuru kwa kunipa fursa hii kujiunga nanyi katika mazungumzo haya ambayo ni central katika nchi ya Kenya na pia hata katika nchi inayozidi kukua.
Naam.
Nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi tanzia mwaka wa 2020 na nikaweza kugraduate mwaka wa 2024. Na pia hapa katikati pia nilijitoza katika ulingo wa siasa ya wanafunzi. Hivi basi pia nimekuwa kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi for the last 2 years, for 2 years before I left the school. Na pia nimetangamana sana na wanafunzi wa kike ambapo hapa sasa ndio inakuwa the pertinent issue ambayo tuko katika mazungumzo haya ya leo hapa studioni. Yeah, I think that is basically it.
Ukiingia, uliingiaje ukatokaje? Maisha yako yalibadilika vipi?
Oh, okay. Chuo kikuu ndio level ambayo naweza sema inampa mtu kufunguka. It's a universal level ambapo unatangamana na watu wengi tofauti ambao wametoka mahali pengi tofauti, wana focus tofauti, wana view tofauti maisha. So hapa ndipo ambapo naweza sema kabisa kuna a lot of pressure that unaweza badilika uwe mtu tofauti ambao hata familia yako haikufahamu, ama pia ubadilike uwe mtu bora zaidi hata familia inashangaa, I mean, ni nini ulienda ukapata huko ambayo imekubadilisha hivi ukawa mtu mzuri. So I mean, mimi nilipoingia chuo kikuu mwaka wa kwanza, naweza sema kwanza kule nilikotoka nilipatiwa kabisa mawaidha na masharti na nikaambiwa kabisa kule ambapo unakoenda si kuzuri vile, hata wazazi ile wanahofia wakikutuma wanakuambia, lakini elekea huko, enda kuwa mtoto mzuri ambaye tumekuwa tukimlea huku nyumbani. So on getting there, of course, nikapatana na wanafunzi wengi tofauti, kuna madawa ya kulevya, kuna pombe, hapo ndio unapatana na
Ukaonjaonja kidogo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nimeingia nikiwa na 19 years.
Alafu ukaonja pia.
Oh, kweli siwezi sema nilionja. Yes, because pia nasikia wanapinga, lakini story ni yangu.
Mwanzo umefanana
Story ni yangu.
Mnajuana huyo.
Yeah. So naweza sema kwamba yes, kuna hiyo pressure ya kwamba onja hii hata si kitu mbaya, mimi ni kidogo tu.
Story ni yako.
Hii kwanza unapatiwa ile the list, wanasema hii hata ikuangi na pombe percentage kubwa, you see. And kama hauna Yeah, steam exactly.
Haina steam.
Na kama hauna kabisa msingi imara ambapo unajua na unajielewa, inaweza kuwa ngumu sana kutofautisha lipi ni nzuri na ipi ni mbaya.
Lakini Frida, kwa haraka upesi, labda utuambie hata wewe ni changamoto zipi ambazo kidogo zilikuyumbisha?
Naweza sema kwanza nikitumia mfano bora, hostel ambayo nilikuwa nakaa hapo along Mamlaka Road, kuna the Women's Hostel Stella Awinja, and of course kuna hiyo Hall 20.
Naam.
Hapa every weekend utapata magari baridi kabisa huwa yanakuja yanapaka hapo, na kabisa hao wamekuja kuchukua young ladies from institutions, of course, ambao to go and hang out, have a very good time over the weekend. And of course ukiona baadaye wakirudi on Monday or rather the Sunday evening kabisa they are loaded with money and gifts and everything.
Kwa hivyo
iPhone na nini.
Yes.
uliingia wewe kwenye hizo gari.
So you'd see that with fellow roommates and classmates, but kabisa
Mbona wacheka?
Anakuuliza kama ushaipanda hayo magari.
nataka kukataa na kupinga kabisa kwamba sikujaribu hata wakati mmoja, manake pia nilikuwa mwanafunzi ambaye nilikuwa kabisa active even in the church. So naweza sema hii kanisani na huku shuleni.
Ulikuwa kiongozi kanisani na huku kwingine na kwa union.
Yeah, so hii ilikuwa inanipatia kuni control kidogo. The pressure is there and I see it kabisa na macho, lakini inajaribu kuni control, inanipatia guidance. Anytime napata hiyo the pressure, I remember the route that actually is required of me.
Kwa umri wa miaka 19 ulipoingia, uliingia na mpenzi kutoka shule ya upili ama ulimpatia pale mpenzi wako?
Na naweza sema kwamba by the time sikuwa na mpenzi yoyote kutoka maybe tuseme high school, kama nimekuja naye to the university.
But ulimpata pale.
Na pia mara mingi, yeah, of course in the university kuna ule ambaye mtasikizana one, kabisa huyu ni kama tunaelewana.
Ulikula fea.
No, not at all.
Kwa hivyo manake tumeona visa vingi watu wanasema kwamba vinaletwa na mapenzi.
Naam.
Mapenzi ama pale shuleni, manake utapata kijana mpendane kijana mwenzako, alafu baadaye ukuje ugundue kwamba pale klabu kuna wababa wanakuja wakiwachota pale klabu napajua, mashangingi huwa naenda nikiangalia pale.
Ushaipeleka gari baridi pale. Mbona klabu unaielewa sana?
Sasa Baadaye sasa yule kijana yule mwenzako ajijua, aha, mimi nilikupata ukiwa hujielewi mwaka wa kwanza, tumefika mwaka wa pili sasa hivi umepatana na kina Matambo anakuja wakikuchota. Wengine huuana wenyewe kwa wenyewe kama hawataoa na babas kule.
Kabisa. Tumeshuhudia. Naam.
Ulikuwa unadhibiti vipi labda na mapenzi yenu yalienda mpaka mkatoka pamoja, yaliharibika pale? Maanake tunataka tupate uhalisia wa mambo ndani ya gumzo hapa.
Well, hiyo swali hilo ni zuri na nitalijibu kwa kutumia example ya marafiki because I think personally siwezi sema kwamba nimejipata katika hiyo level ambapo na feel sasa at crossroads. But I'll give an example manake pia being in the student leadership, wanafunzi wengi ambapo wangepata such kind of issues, we are the people walikuwa wanatafuta kwanza ndiposa tuwasaidie kwenda to the reporting desks or even any other authority. So of course kuna hilo kwamba mmeingia shuleni, you're barely 19 years, haujachanuka, haujajua town vizuri, alafu kidogo kidogo mwaka wa pili umeanza sasa kuona dunia inakaaje, unafaa ukae aje, unafaa ujivae aje. So of course sasa hapa inaleta kutoelewana baina yako na kijana huyu ambaye maybe mmekuwa naye.
Mmepatana pale, umri umetoshana labda,
Yes, exactly. Umri mmetoshana, but sasa unaona kabisa kimfuko hafanyi nini, hatoshani na yule ambaye exactly.
hatoshi mboga.
So hapo ndio unapata kwamba mnakuwa hamuelewani, mnakorofishana, na huu ni mtu ambaye amekuvumilia na amekuelewa over the years, but now umeona wale ambao wako bora kumliko. So of course this guy, sometimes they are forced to maybe get violent sometime. I see it not only, hata si lazima iwe kwamba ni mtu bwenyenye amekuja kuchukua huyo mdada kutoka chuo kikuu, bali hata fellow classmates huwa sasa wale ambao watoto wa ubabe, wale matajiri, amekunyang'anya huyo msichana. So you find that huyu the other guy has to get violent then of course, so as to maybe to try to mark dominance, kujaribu sasa kuonyesha kwamba we nimetoka nawe mbali, lazima ni mimi, kama si mimi hakuna
Naam.
Hakuna
Shikilia
mwingine.
mwingine.
hapo kidogo Frida. Sasa hapa pale kuna vita, ni hapa kwa Regina Syombua.
Naam.
Hawa ma Miss Environment hawa, ma Miss Universe, ma Miss Kenyans na ma student leaders.
Na ma student leaders wale wanapiganiwa kama nini? Nasikia wanapewa allowance na vitu kama hivyo.
Regina, maneno haya si mageni jijini. Hebu tuambie, unajua lipi?
Okay. Kwa majina ni Regina Syombua, Miss Environment Kenya na pia mshindi wa pili wa Miss Face of Kenya 2026.
Hongera.
Asante sana.
Hata hamna makofi, wivu wa nini jamani? Eh? Wivu utawamaliza. Uko chuoni?
Asante sana. Niko chuo kikuu cha Kenyatta.
Okay.
Mwaka wa pili. Yeah.
Kuna Kenyatta na kuna KU.
Ndo hiyo sasa.
Ndo hiyo hiyo.
Ndo hiyo.
Na nasikia mtoto wangu akiitwa KU nikatae. Ama nikubali. Eh?
KU kuna masomo.
Ehe.
Si reproduction peke yake.
Hapana.
Ehe.
Okay.
Yeah.
Sasa Syombua, inakuwaje wewe? Najua unang'ang'aniwa kweli, kila mtu ataka miss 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 miss.
Sana.
Pale chuoni.
Yenyewe pale chuoni yenyewe kung'ang'aniwa hiyo ni lazima, lakini wewe kama mwana urembo unafaa kuwa na zile responsibilities. Ufai kuwa tu unaenda tu na kila mtu. Na wewe kama mwana urembo, you are a queen. Ufai kuonekana kwa hizo vilabu, ufai kuonekana unafanya dhambi. Yani as a queen unafaa kurule like a queen.
Dhambi ni nini tena?
Ufanye kufanya dhambi.
Kwa dhambi hapo sasa.
Zile za chini ya maji sasa, kama hizo kwenda vilabu.
Kwani kwenda klabu ni dhambi?
Mama,
Kuna as a queen kama wewe ni mwana urembo, kama wewe ni mwana urembo, haufai kuonekana club.
Shikilia mikrofoni vizuri. Naam.
Hiyo ni, yani hiyo ni image yako umeiharibu.
Syombua, simama na msimamo wako, wasikutatize. Kwenda klabu kama ni dhambi ni dhambi.
Ehe, ni dhambi.
Nimeuliza.
Mnataka Syombua apake dhambi mafuta.
Ni vizuri kuuliza. Kwa sababu kuna watu hapo wameshtuka.
hakuna ubaya kwa sababu kuna yule mchungaji anahubiri kwenye vilabu.
Hakuna ubaya.
Kwenye vilabu.
Ni dhambi hiyo.
Na tutamleta hapa.
Hayo ni dhambi.
Ni yupi huyo mchungaji?
Wewe babu hata ujielewi.
Si najielewa vizuri sana babu, nyanya.
Umempata mimi?
Najielewa vizuri.
Usifanye dhambi.
Wacha hebu niongee na Miss Urembo. Niacheni kidogo na Miss Environment.
Tueleke hata sikuachi. Tuelekee mapumziko jamani. Tunarudi na mengi.
Nyakware anakuochi.
Tumerudi. Karibuni tena jamani, unatazama Gumzo Mada Mada ya kutisha, lakini tunazungumzia mahusiano, mapenzi, tamaa, lakini baadaye mauti.
La Sato. Jamani, mauti naam.
Waswahili wanasema tamaa mbele, mauti nyuma, lakini hatutaki iwe hivyo.
Mauti nyuma, naam.
Ndio maana tumeleta wanafunzi vyuoni kuja kuulizana ni kwa nini wanafunzi vyuoni haswa wasichana wanaelekea kuuawa mara nyingi baada ya kujipata kwenye mapenzi kizungumkuti.
Naam.
Kuna bwana anaitwa John Mutemi pale, ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Chuka.
Chachuka. Naam.
Hebu tuambie sababu kubwa kabisa ya hawa mabinti marika yako kujipata katika hali mbaya, mwishowe mauti. Tatizo ni nini haswa?
Okay, asante. Habari za jioni.
Njema.
Ya, kwa majina naitwa John Mutemi Musyoki, maarufu kama Kabebi. Mimi ni mwana Kabebi.
Kabebi. Kabebi wa mai.
Yeah.
Kabebi wa mai.
Yeah, maarufu kama Kabebi, mimi ni student leader kutoka pale chuo kikuu cha Chuka, the Prophetic University in Eastern Africa, na niko hapa kuwa represent. Na back to your question, hiyo swali yenye umeniuliza, mwaka wa pili.
Uko mwaka wangapi kwanza? Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Sasa unaongoza kitengo gani ama ndo mkuu wa wanafunzi pale?
Mimi ni mwanamitindo, nilikuwa the former Mr. Chuka University Freshers, na bado kwa social media influencing niko digital creator hapo in Chuka University.
Aha.
Yeah, so hiyo swali yenye umeniuliza ni swali nzuri na ni swala ambalo jamii yetu inapaswa kuwa inajua vizuri ni nini ambacho kinaleta kinaweza fanya msichana kujipata katika hali hiyo.
Hali hii mbaya.
Jambo la kwanza ambalo naweza sema ni malezi. Ya kwanza utapata nataka tuanze mahali kwanza kwenye mizizi. Huyu msichana vile alilelewa kufikia hii point ya kutaka kujiingiza katika haya masuala.
Lakini hakuna mtu ataka kujiingiza kwenye mauti.
Pia mauti yanampata.
Yanampata tu haya mauti. Ni wapi hapa anapojiingiza?
Lakini nataka nikwame hapa mahali nimeanza nikisema tunaanza mahali kuna malezi. Nataka hapo tukiongelea utapata mahali kuna jukumu la wazazi katika kumtengeneza huyu msichana asijipate katika ili swala. Ili huyu mzazi vile atamlea huyu msichana, okay, kuna ule mzazi atamlea huyu msichana vizuri, lakini huko mwisho huyu msichana akuje aanze kujiingiza katika haya maswala asahau vile alilelewa.
Ni masuala yapi haya?
Ni masuala gani na kwa nini auliwe?
Haya anajiingiza haya.
Huyu msichana ile swala kubwa ambalo linaelekeza wasichana sana sana kuuawa ni mapenzi.
Aha.
Sana sana swala, we had one in Chuka University. Tulikuwa na mmoja Chuka University.
Kisa kama hicho.
Kisa kama hicho.
Mwaka gani?
Mwaka huu. Hicho kisa ndo sana sana kimeniweka kwenye mwangaza kwa sababu nilikiguzia kama kiongozi wa chuo kikuu.
Alifanyika nini?
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, msichana alimuinvite ama alimwalika boyfriend wake akuje amtembelee, baby wake akuje
Baby.
Kabebi.
amtembelee. Na sasa baby wake, huyu msichana alikuwa ashajua huyu baby wake anamcheat. Kwa hivyo huyu mvulana vile alikuja, huyu msichana, mvulana kukuja kwa msichana akafungiwa kwa nyumba, akadungwa visu, na huyu msichana akatoroka. Mvulana asubuhi, mwenye aliuana ni msichana.
Mwanafunzi alikuwa msichana.
Msichana.
Na so msichana alikuwa anajua bebi wake anachiti.
Ndo alikuwa.
Na si mwanafunzi huyu mwanaume.
Mwanafunzi bado mwanaume.
Wote ni
Wote ni
Wote wanafunzi.
wanafunzi.
wanafunzi wako shule chuo kimoja.
Wote wanafunzi, wote wanafunzi.
Aha.
Ndio maana mimi nimekuja kama mwanaume niongelelee swala ambalo huyu msichana amemuoa mwanaume alafu akakimbia, lakini at the end of it all umeniuliza ni nini inafanya huyu msichana akuje kujiua. Huyu msichana after amekimbia ile guilty ama kuanza kufikiria nimefanya hivi, natafutwa, social media ameanza kutrend, anaonekana kila mahali, wazazi wamemuona, hiyo ile uoga uka after some time alikuwa
Atashikwa.
Huo msichana akajiua.
anaitwa Claire, huyu msichana naye
Aha. Mamati, kuna hili swala
Oh.
akajiua.
ambalo amezungumzia akasema swala la malezi, lakini pia Pachango ameuliza swali zuri sana. Hata ukijitosa katika maswala ya mapenzi, huingii pale ukijua kwamba utauawa. Kwa nini mwanaume amuue huyu msichana? Ni kitu gani hicho ambacho kinafanya unamtoa roho mwenzako?
Wacha kwanza nianze kwa kupeana mstari huu katika Mhubiri mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Andikeni hiyo.
Nani? Na wewe ndo mwenye kalamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaongea kuhusu kuna msimu wa kila kitu, ambapo kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka.
Wa kucheka.
Sawa sawa ni kwamba kuna wakati wa masomo na kuna wakati wa mapenzi.
Aha.
Sasa tofauti inaingilia wakati ambapo unachanganya misimu, kwa sababu mwanadamu lazima aelewe msimu wake uko msimu upi. Ukichanganya msimu utakuja kuurudia ama utafanya lisilokupaswa kwa msimu ambao haukustahili.
Point hiyo.
Andika hiyo.
Makofi.
Unani leo
Kwa hivyo ndio.
Andika, andika hiyo.
Aha. Kwa hivyo
Steve,
mbona kaka profesa
nini ambacho kinafanyika?
eh?
Ningependa kuambia haswa wale ambao wako katika chuo kikuu kwamba huu ni msimu wao wa kuwa chuo kikuu. Haya magari baridi unayoona, hawa watu walikuwa na msimu wao katika chuo.
Itakuwa moto.
Wao pia wakapita. Kule kukosa pesa ukiwa chuo kikuu haimaanishi utakosa milele.
Ah.
Ni kwa sababu msimu wako haujawadia. Tukikupatia nafasi ufike umri wa mamati, utakuwa nazo na magari matatu baridi na hakuna mtu atakuja.
Au sio? Wape, wape mamati, wape.
Sasa aya, kwa nini inafika mahali kwamba unakuta sasa wanaume nao wanakuja kuua mtu wa kike?
kama wewe
Sasa kinaeleweka hivi. Katika hali ya mapenzi ni kwamba ukimpenda mtu leo utakuta baada ya kipindi cha miezi 3, kati ya miezi 3 hadi 6 utakuwa umepata mtu mwingine mrembo kuliko yule.
Ah, si huwa nakwambia kila siku pacha
wanabadilika.
Watu hubadilika.
wangu.
Sasa
Uliniona.
Nilikuwa nimekuona.
ama kama ulipata mtu wa pesa leo, ukienda katika miezi 3 hadi 6 utakuwa umepata mwingine ana hela kuliko huyu.
Lakini mamati, hilo
Aha.
Aha.
halibadiliki hata kwa watu wazee, halibadiliki.
Sasa nini ambacho kinafanyika? Sasa kwa sababu ushampenda na ukamwambia umempenda, ukitaka kumwacha, sasa vita vinaanzia pale.
Naam. Aha.
Kwa sababu wewe umeninyonya kwa miezi hii, ndio maana unasema kwamba mbona wanaume sasa
Ehe.
Mmenyonywa sehemu gani?
wanageuka.
Mmenyonywa sehemu.
Yani umeninyonya. Pale penye umeninyonya wewe ndo wajua.
Haya, twende mbele.
Iwe ni mfuko ni nini wewe unaelewa.
Pesa, mfuko, mawazo.
Sasa baada ya hapo kila kitu baada ya hapo sasa unaniambia kwamba unataka kuniacha mimi.
Kivipi?
Kivipi? Na unaanzaje?
Unaanzaje yani kuniacha? Na mimi naitwa Siachiki.
Sasa ndio. Sasa pale pa kutaka sasa kuachika ndio shida hutokea.
Lakini niko na swali.
Lakini mamati,
Naam.
Bikazo.
nilipo kunyonya hata wewe ulininyonya pia. Muda wangu ulinyonya. Ninio saikolojia ulininyonya.
Saikolojia, pesa zangu.
Mimi pia pesa zangu ulinyonya.
Haujanitayarisha, mimi naendelea kunyonya na wewe wanikatiza maziwa kivipi?
Na wewe nawe unaninyonya na wewe pia.
Tunyonyane basi.
Basi tunyonyane basi.
Sasa kwa sababu aliuliza swali kwa sababu ndio, hakuna kwa sababu uliuliza swali mbona wanaua sasa?
Kuachana hakuna. Hakuna kuachana.
Ndio.
Kuna nyinyi mnafurahishwa na hilo neno.
Naam.
Ni maana wameelewa.
Hapana, ni mada. Kwani wewe umeiweka wapi?
Mbona wewe wacheka pia wewe?
Kwani wewe nani?
Sikizeni, I'm a smiling baby.
Sasa ndio. Sasa tuanze kulijibu swali lako sasa, mbona kuuana sasa? Unaona sasa mbona kuuana hapa katikati? Kuuana, jambo la kwanza kunatokana na wivu, ambayo kwa Kiingereza ni jealousy.
Naam.
Hilo ni la kwanza. Alafu jambo la pili inatokana na kitu kinaitwa obsession. Ambapo sasa mimi niko obsessed,
Hiyo kwanza.
Nimekuganda kama kupe.
mimi nimeganda kwako. Kwa sababu utakuta mtu atafika mahali anasema ndio, ingawa tumekuja safari hii, lakini mahali nimefika mimi naona hatupelekani tena. Lakini mimi nasema nimeganda kwako sasa.
Kwa hivyo watu wasigandane.
Lakini Mamati, nataka hapo hapo kwa kugandana, kuna hoja ambayo umeitoa naipenda sana, kwamba hawa wanafunzi wakiwa chuoni akili zao hazijapevuka, hawajui ni wakati gani naweza achwa.
Naam. Kweli kabisa.
Yeye akimshika anasema huyu ndiye. Lakini sasa swala laja, huyu mwanafunzi wa miaka 21 anapendwa na wa miaka 50.
Naam. Ndio.
Tatizo linakuwa wapi? Si huyu mkubwa anajua wakati wa kuacha, wa kumwacha huyu. Ni kwa nini basi huyo mkubwa aje amue mdogo?
Amue mdogo.
Aya, lile linafanyika ni kwamba nini kinafanya ukute mwanafunzi wa miaka 21 anataka mtu wa miaka 50? Tunarudi kwa kijana, bibi amesema malezi. Sasa malezi yanakuwa kwamba kuna kati ya hao wanafunzi ukikaa chini na wengine unakuta hakupata nafasi ya kuwa na baba.
Naam.
Na mwingine hakupata nafasi ya kuwa na mama. Sasa anapomuona mzee huyu, hata labda huyu msichana hakuendea mzee akitaka mapenzi. Aliendea mzee kwa sababu naona baba ndani ya huyu mwanamume.
Hata si wao wanaendea, ni hao wazee.
Ehe. Ehe.
Ni hao
Sasa Unaona mzee,
Wanajiwasilisha.
Ah, wazee.
Wanajiwasilisha mitandaoni, wanajiwasilisha.
Frida, nani anaendea mwingine?
Nani ndiye mwingine?
Ndio.
It's the other way round. Lazima tukubali kabisa kwamba ni mwenye miaka ya juu ndio huwa anamwendea huyu mdogo.
Naam. Kabisa.
Kujiweka kwenye mitandao ni kujiweka mwenyewe.
Na wewe huyo wa miaka ya juu amekuja na unajua na anajua si
Mbona miaka ya chini anakubali?
Sasa hapo, hasa hapo
babako, wa miaka ya juu amekufuata na unajua kabisa si babako, amekuwekelea mkono kwenye bega,
sasa, naam. Naam.
Wewe wawacha tu, si utoe huo.
fanya hivi muondoe, wewe uenda tumboni na wewe, alafu mnasema hapa hakuna chakula umia.
Ujielewe. Na sasa ndio aya, sasa hilo nalikubali sawa, lakini amesema vizuri ya kwamba kuna sababu nyingi kwa nini unapata msichana mdogo anajiunga katika mahusiano na mtu ambaye ana miaka mingi kumliko.
Ehe.
Ya kwanza inaweza kuwa hiyo ambayo amesema kwamba mwingine anaona mzazi, manake penye anatoka hajakuwa na mzazi wa kiume ama hajakuwa na mzazi wa kike.
Naam.
Sababu nyingine pia inawezekana kwamba mahali anapotoka fedha
Pesa.
Hazipo,
kujimudu hata haiwezi.
na anatamani
Naam,
Watu wanasema Bikato
maisha
yuapiga nyumbani, mzazi hana hata fedha za
umenyamaza.
Asijanyamaza.
kumtumia aendelee kutumia huku shuleni.
Eh.
Wakati mwingine kuna mtu tu ambaye ana tu tabia tu mbaya, of course. Si hatuwezi kabisa tukazingatia kwamba it's either ni parent anatafuta ama ni fedha. Kuna mtu ambaye tu anataka kabisa kuishi maisha tu ya kabisa ambayo ni mabaya.
ya ufuska ufuska tu hivi.
Yeah, mtu hana itikadi zake ambazo ni morals, amejishika, anajua kwamba anataka nini in life, you see. So kabisa lazima tukubali kwamba kuna chanzo nyingi ambazo zinaletelea watu kujipata katika mahusiano haya.
Mimi kabla tujachukua mapumziko, kuna hili swala ambalo nataka pia mtueleze kabisa.
Naam.
Wanasemanga bad girls get the corner office, good girls don't. Mamati.
Unajua sasa nini kinafanya uanze kuangalia this is a bad girl? Hilo ndio swali la kwanza. Kwa sababu society imemdescribe a bad girl kiasi gani? Ni nini ambacho wanaona ndani ya huyu msichana? Utakuta bad girl wanamuonyesha kana kwamba huyu anapita labda na wanaume ama anafanya nini, anakunywa pombe, anafanya nini, wamemwasilisha kiasi hicho. Hapo ndivyo wanavyoona. Na wakikuja kuangalia good girl wanaona labda yule ambaye amevaa nguo refu anaenda kanisani.
Na hao ndo wanauliwa mama.
Wapi?
Sasa unakuta kwamba wanapo
Huyu msichana ambaye ametoka kanisani juzi akapitia
Pretenders.
Lakini akaenda wapi?
klabu.
A good example, yule mwanadada ambaye alimwagiwa acid.
ndio.
Si lazima hata kuuawa. Saa zingine mtu mpenzi anakufuata na ni mwanakwaya, ni mwimbaji, yuko kwenye media pia, anayemchoma na acid ni mwimbaji vivyo hivyo.
Alikuwa mwanakwaya yule.
Alikuwa
Kabisa.
So hivi kabisa nani kwa mjibu?
anamjibu nini? Alikuwa anamjibu nini?
Ama
Unajua maongezi pia.
Naam.
Alikuwa anaongea nini?
Lakini hauna haki Bikadzo.
Nothing deserves, hakuna kitu ambacho ina justify mtu ku
Yes.
Unajua hayo yote
take your reaction
Kuuawa.
sijakataa.
is worse than your action. You see?
Sijakataa. Haya yote yanafanywa, yanaletwa na hasira.
Naam.
Ukisikia kisa cha yule kabebi vile amesema, alisema msichana alimuita boyfriend yake akaja kwake.
Alijua anajamfanya nini?
Aliyeuliwa ni nani?
Ni huyo mwanaume.
Ni mwanamume.
Naam.
Hasira siku zote ikipanda inaleta hasara.
Sasa.
Baadaye ndo tunasema jamani, tungejua. Unasikia?
Naam.
Wasichana mna tamaa. Unasikia? Wengine wamelelewa na mzazi wa kiume peke yake, wengine wamelelewa na mzazi wa kike peke yake. Wengine hata hawakulelewa na wazazi. Wamesomeshwa tu na hizi ma CDF na mabasari. Lakini kuna maadili ya kijamii. Kukosa babangu mzazi, niko na wajomba, niko na wazee wa kanisa, niko na wachungaji.
Kabisa.
Kwenda katika university, kuna mazingira ya ki university, sio ambayo nimelelewa kule kwetu. Lakini siku zote ukitembea katika kundi la wenda wazimu, lazima tu, hata kama hutafanya vile wanafanya, lakini kuna wakati utapiga kelele nawe angalau kusanyane nao.
Utakuwa ndani.
Yeah.
Sasa mnapofika kule university hamwendi na wazazi. Lakini mnachokifanya kule mnasema mzazi wangu hajui. Pengine umelelewa mahali hakuna pesa.
Yeah.
Amekuja yule, pengine mimi nasoma hapo, halafu Sifuna amekuja na gari kubwa, mimi ananiita ananiambia twende Kadzo.
Ule Dumbo jeti.
Yeah.
Ukimwangalia ni Sifuna na pochi. We naye kule kwenu maskini hata mwalala na njaa.
Yeah.
Kwanza itakujia tamaa kwanza.
Yeah.
Hata huangalii tunaenda wapi.
Yeah.
Unaingizwa, unaenda unafurahia. Baadaye sasa ndo tunakuja, ilikuwa hadithi paukwa pakawa, lakini baada ya hapo
Kwa hivyo kwa ufupi Bikadzo unasema tamaa ya wajukuu zako ndio inawaponza.
tamaa.
Lakini mimi pia naona wazazi wanafeli.
Haya, shikilia hapo. Wazazi wanafeli.
Hapana, wazazi hawaendi na watoto.
A father should be up. No, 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 no. Ukiangalia msichana ambaye amelelewa katika familia ambapo babake amesimama kama babake, hata babaishwa na mwanaume yoyote.
Kidete. Mkweli
Fathers, start
Nakwambia, ngoja nikwambie,
hata babaishwa na pesa.
learning how to tell your children a simple thing like
Ni kweli kabisa.
hakuna
I love you.
Love you.
sijakataa, na hakuna msichana atatongozwa na msichana, watatongozwa na wanaume.
Wanatongozana.
Kule shuleni mnakoenda, kule shuleni mnakoenda, huku nyuma hakukuwa na wanaume.
Mimi swali langu hamjanijibu.
Unataka
Swali langu,
Haya.
lipi?
Ndio.
hakuna tatizo na mapenzi. Awe mkubwa awe mdogo, mimi katika umri wangu naweza penda mtoto wa miaka 25, mbona nimuue? Ndio swali hamjanijibu.
Hilo ndilo swali.
Twenda pumzikoni, tukirudi mnijibu hilo swali ama nimalize kipindi.
Kwani ujiweze wewe nawe?
Mnatazama Gumzo, hii ni Mwecheche.
Karibuni tena jamani, mnatazama Gumzo Sadakta, na tumeuliza swali mtandaoni, wapo nahisi tatizo ni nini? Kwa nini mapenzi yaje baadaye mauti yafuate kwa hawa dada zetu haswa walio katika vyuo vikuu?
Vikuu.
Tumeuliza, je, ni maadili kupotoka sababu ya wazazi walichemka? Je, ni tamaa mbele mauti nyuma, ama ni nini?
Aha.
Wanaume kukosa
Kukosa nidhamu na utu.
na utu. Haya, tusome mbili tatu eh?
Kuna mdada anaitwa Damaris anasema, jamani, it's not just greed or love. Hii iko deeper kabisa kwa sababu ya childhood zile traumas, na akasema ni kwa sababu people fear being abandoned, people fear rejection, na watu wengi hawajui to cope when love turns into a loss.
Naam.
Badala ya kuchagua ile healing process ama walking away, wao wanachagua destruction. Na ndipo hapo unapata kwamba mtu anamalizwa.
Haya.
Kwa hivyo anasema tatizo linaanzia wapi? Nyumbani.
Haya, naona jumbe zingine mbili tatu mwelekeza ametuwekea wapi pale tuzisome eh? Haya, ndo zile pacha wangu. Acheza kama wewe, tusoma mbili tatu.
Haya. Inasema Lofty na Pacha Mwaka mko smart kabisa. Haya. Ehe, asante sana kwa kutupatia sifa za kupendeza. Anasema NTV, hii ni ukweli mtupu kabisa. Mimi nasema kwamba tatizo ambalo nimelishuhudia hapa Kangemi, kuna msichana hapa wa kidato cha 4 hatuone, amepotoshwa kule shuleni na jibaba na inauma sana. Mwelekezi, kuna nyingine? Pia pressure kwa kukosa kujielewa, na wazazi pia tuwe na tabia ya kufuatilia watoto wetu hata baada ya kuwapeleka shule. Huyu anasema kwamba inauma sana kuona mambo kama haya ya kupoteza viongozi wetu wa kesho. Ehe.
Inauma, ni uchungu mwingi sana.
Inauma kabisa. Ehe.
Ehe.
Haya, hujambo Lofty, ni Kiptoo.
Si jambo.
Wadada wana fake lifestyle, wanataka kuishi beyond their means, wako very embarrassed kuonekana kwamba wanatoka katika backgrounds za watu poor. Hata mavazi yao chuoni na nyumbani ni maji na mafuta, yani ni tofauti kabisa.
Tofauti. Kweli. Kweli.
Ehe.
Haya, ya mwisho.
Aha, mwelekezi anasema kuna ya mwisho.
Kama yonda.
Gumzo la Sato hoye.
Oye.
Shida kubwa ni ahadi za uongo, na mkioana tu anatafuta mwenye pesa kukushinda.
Wewe mkikosana.
Ehe, mkikosana kumradhi.
Haya, ziko pia namuona Estacon Visco anasema multiple partners ndo tatizo, lust of the eye na becoming rich quickly, na tazama na tamaa za pesa. Grace Cyprian anasema tamaa za maisha na unyama wa wanaume Lofty. Huyo ni Cyprian. Alafu namuona Denoki Pro anasema tamaa za maisha na pia pressure Lofty. James Nyambua anasema love for money.
Bikazo, unaona tatizo liko wapi?
Unaona hiyo peer pressure inachangia pakubwa sana, kwa sababu kuna mmoja amesema kuna msukumo wa kusema kwetu sisi sitaki kuonekana mimi nilitoka kwa jamii maskini, kwa hivyo na mimi nitafanya bidii. Alafu kitu chengine ni tamaa. Kwa mfano ashikane na mtu mzee kidogo kidogo aje apate wale watoto wa mababe kama vile nanio
Naam.
Kama Frida.
Frida alivyosema. Anatoka hapo mtoto wa mbabe anahakikisha amepandisha bei yake juu kushinda yule mzee. Huyu anasema basi huyu sitaki kumnini kuendelea naye, naenda kwa nini sasa?
Kuendelea naye.
Anaruka naenda kwa, akiruka akienda kwa yule kijana mtoto wa mbabe, huyu mzee hapa anakasirika. Na wengi wa hawa wazee wenye wanaendea hawa wasichana wadogo wadogo, hawa hata hawana mapenzi. Si ati wanataka mapenzi, manake wameoa, wana jamii, wanataka tu ile kushikwa shikwa, kufanywa hivi na hivi.
Si ndo mapenzi hayo?
Yeye hata hana mengi mwingine, lakini aeke pesa pale. Sasa nataka tu nichezee.
Lakini mbona tuna normalize hawa wazee kukatia wasichana wadogo? Tunaweza fagia hii tabia mbaya.
Haya,
Wazee, kwa nini mnaendea wasichana?
tumsikie
Watu wengi kwa university.
Regina, wazee wangapi wamekuja kwako?
Regina kabla kuja kwa Mamati.
Wengi. Yuko hapa.
Kwa nini
Haki hakuna.
Kwa nini mnakubali wazee?
mnawakubali? Na mnajua wazi baadaye watakasirika mkiwaacha.
Alafu hao wenyewe wanasema wazee wanalea. Hawa hawa bado.
Lakini si wazee peke yake wanalea wasichana.
Si wazee peke yao.
Pia kuna kundi la wasichana
Wanalea.
Linae au wazee.
ambao ndo wanatafuta wazee. Utapata kuna wasichana wanatoka katika mimi nimemwambia mimi ni kiongozi wa mahali natoka.
Sikizeni Kabebi.
Ehe.
Lakini sisemi hili linafanyika tu Chuka University peke yake. Linafanyika vyuo vingi nchini. Unapata kuna kundi ambalo kuna masaa ya kutokea. Wanasema ile club ya ile place kuna wababa leo.
Kuna wazee. Yes.
Wanawaita wababa siku hizi.
Kuna wababa pale, twende tu, wanataka waleweshwe, wanataka
Na wanajikwatua.
Sasa wakulaumiwa ni
Yeah, unajua wasichana au wasichana watakuwa waone kama msichana kama Regina, yeye anajimaintain na pesa yake. Lakini wanataka kuwa kama Regina, lakini hii pesa hawana.
Yani it's a competition.
Hii pesa hawana, wanajaribu kumfikia.
We nani amekwambia huyu Regina anajimaintain?
Aya.
Nimefanya kumpeana kama nimepeana kama mfano.
Tuko na dakika 2, wacha tumsikie Regina mwenyewe. Regina, unajimaintain na pesa zako ama pia wewe unasumbuliwa?
Pesa ya mzazi.
Pesa ya mzazi. Kwa nini mnawakubali basi hao wazee?
Mzazi yupi? Siku hizi wajua pia wazee ni nini?
Kwa nini mnawakubali hao wazee?
Pesa ya mzazi, ya mama.
Yeah.
Kitu moja na wasichana wa
Mikrofoni.
university ama chuo kikuu, utapata umemaliza chuo kikuu, umemaliza, uko na degree yako, uko na diploma yako, but ukitoka pale nje haupati kazi. So kuna ile ukosefu wa ajira.
Ajira.
Yeah.
Sasa unaona uwezi rudi nyumbani kwenye umetoka na utaki kupiga hizi hustle za huku huku mtaani.
Unataka mambo ya haraka haraka.
Ulikuwa unataka hiyo mambo ya haraka haraka.
Yeah.
So unaona at the end of the day kuna yule mbabako pale amekuwa akikukutaka na wewe hutaki kuishi low
Yeah.
Anakusukuma kweli kweli.
life, amekusukuma kweli kweli,
Yeah.
Unaingiliana.
Unaingiliana hapo, yani ili unataka kupata kitu haraka,
Santa.
Yeah.
Kwa hivyo tuwalaumu wasichana hapa
unaingiliana hapo.
Tushamaliza kipindi.
tukimaliza kipindi.
Hapo hapo tunaweza walaumu.
Tusimlaumu. Hapana, tusimlaumu
Naam, not at all.
It's a two-way
yeyote.
Tuwalaumu, si mmesema hao wenyewe, mmesema hao
traffic. It's a
Wasichana
ndio wanaenda
Wanaenda wenyewe baa.
There are two players here and
wenyewe.
two-way traffic.
everyone is playing their role.
Hakuna wa kumlaumu.
There are two players here. Mwanadada kuna role yake.
Lakini hata wale ambao wanauana hata si hao wazee, ni vijana kama kina
Yeah, ni vijana.
Vijana.
Naam.
Kabebi, ni vijana kama hao. Kwa
Mara mingi
Vijana sana sana.
nini mnaua wasichana?
si kesi ya wazee, ni hawa vijana wadogo.
Wazee sio wanaua.
Yes.
Si wazee.
Kuna hii moja.
Si wazee.
Mfano, wacha tulilete hivi.
Sasa mnataka tuwafanye
Unaona kijana,
Lakini wazee bado wako.
Utakuta kwamba kwa mfano huyu kijana ako na mwenzake katika chuo, lakini katika maisha yake anataka akae kama wengine.
Ana mwingine kule nje.
Exactly.
Sasa unakuta ana kijana chuoni, lakini ana mzee nje, ana
Na ana mamati kule nje.
Yeah.
mamati nje.
Lakini we mamati sio unajua tu ako na
Naam.
Yake unajua.
mwingine.
Lakini mwanafunzi mwenzake ndo atammaliza.
We si pia uko na mwingine nyumbani.
Mwanafunzi mwenzake ndo atammaliza, si mamati.
Ndio maana unakuta kwamba sasa huyu, kwa sababu ukikuta kwamba mbwa ambaye ulikuwa ukilisha ukuta ameanza kukubwegea, kuna mwingine anamlisha mahali.
tena ni maumbwa.
Lakini
alafu kuna hii issue ya
Unasikia vizuri? Sasa utakuta akirudi kwa huyu kijana mwenzake hataki kumpea attention.
Sasa na nyinyi wazee pamoja na vijana pamoja na hao wasichana warembo warembo mwenye mnasema, huo ni muda wote unapita.
Malizia Bikadi.
Umesema kuna majira ya kila jambo, kuna mahali itafika babu, hayo yote hutayaweza.
Ndio.
Tengeneza sana kitu chako cha kuheshimiwa kesho. Umaarufu ni ubaya, afadhali ukumbukwe kuliko ufanyiwe umaarufu. Kwa hivyo kama unafanya fanya, shauri moyo wako, lakini siku zote tajiri hachimbi kaburi.
Aha, we tajiri
Siku zote tajiri.
Hachimbi kaburi.
hachimbi kaburi.
Haya jamani, kufikia hapo hatuna la ziada. Tunaambiwa muda wetu umekatika, tunaingia kwenye taarifa zetu za NTV Weekend.
Jamani. NTV Weekendi.
Mwasemaje huko nyuma? Amekuleta yake pia huyo. Ati hebu tuambie. Ngoja, ati shida?
Shida si wa baba, shida ni bibi zao wa baba.
Wamefanya nini?
Hawawapei amani kwenye ndoa.
Nani amekwambia?
Baba
Wewe umekuwa kwenye ndoa.
Nani amekwambia?
Wewe ulijuaje?
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ulijuaje?
Ulikuwepo?
Lakini mamati, ni kama kuna kaukweli.
Haya, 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 haya.
Kuna
Ni kama
Hii ni
Gumzo la Sato.
asanteni sana.
Haya,